Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini tuelekee huko Mashariki ya Kati ambapo Israel imepokea miili ya mateka wanne walioshikiliwa na Hamas huko Gaza ambao wameuawa. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel imesema miili ya mateka wanne imefikishwa kwa majeshi ya Israel huko Gaza. Katika taarifa imeelezwa kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF sasa litawapeleka kwenye taasisi ya uchunguzi ya Abu Kabir huko Jaffa kwa ajili ya utambuzi rasmi. Inasema familia za mateka waliokufa zitajulishwa rasmi baada ya vifo vyao kuthibitishwa kupitia vipimo. Pia inaiomba heshima kwa faragha ya familia hizo. Kabla ya miili ya mateka wanne kuhamishwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu, Hamas ilitoa taarifa ambapo ilirudia madai yake kwamba mateka wanne ambao miili yao itarejeshwa leo waliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel. Kwa muktadha huo, Hamas ilidai mwezi Novemba mwaka 2023 kwamba wanafamilia watatu wa familia ya Bibas waliuawa katika shambulio la anga la Israel bila kutoa ushahidi. Israel haikuthibitisha hili. Kundi hilo linasema lilifanya kila liwezalo kulinda mateka na kuhifadhi maisha yao. Linasema kwamba mapigano makali na yanayoendelea ya Israel yalizuia kuwaokoa mateka hao. Likiwa linazungumzia moja kwa moja kwa familia ya mateka, kundi la Hamas limesema lingeweza lilipenda kuwarejesha mateka wakiwa hai. Hata hivyo, hili limesababisha vilio kwa watu wa Israel, limesababisha kilio kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisema mioyo yetu inaumia sana. Hata hivyo, rais wa Israel kadhalika naye anaumia kuwaona mateka wakiwa wamefariki. Mioyo ya taifa zima iko katika hali tete, rais wa Israel amesema wakati miili ya mateka wanne waliochukuliwa wakiwa hai na Hamas katika shambulio lake la Oktoba 7 mwaka 2023 iliporejeshwa Tel Aviv. Hamas imesema miili hiyo ni ya mama na watoto wawili kutoka kwa familia ya Bibas ambayo hatima yao imeathiri Israel na Oded. Hatima yao imeiathiri Israel. Rais Isaac Herzog aliandika hakuna la kusema katika ujumbe kwenye mtandao wake wa X, akiwaomba wanne hao msamaha kwa kutolewa nyumbani wakiwa salama, lakini wakirejeshwa wakiwa wamekufa. Ni kwa mara ya kwanza kwa kundi la Hamas kuwarudisha mateka waliofariki tangu kuanza kwa usitishaji mapigano mwezi uliopita, huku Israel ikisema kwamba itathibitisha utambulisho wao baada ya uchunguzi wa kitaalamu. Mateka sita walio hai wanastahili kuachiliwa tena siku ya Jumamosi. Katika taarifa kabla ya makabidhiano hayo, familia ya Bibas nchini Israel ilisema imekumbwa na msukosuko na kuongeza kuwa hadi tutakapopata uthibitisho wa uhakika safari yetu haijaisha. Afisa wa Msalaba Mwekundu alionekana kutia sahihi nyaraka kwenye meza pamoja na wapiganaji wa Hamas waliokuwa na silaha kabla ya jeneza kuwekwa kwenye magari ya Msalaba Mwekundu. Basi mtazamaji, hayo ndio yanayotokea huko katika ukanda wa Gaza baada ya mateka wanne waliofariki kutokana na mashambulizi ambayo Hamas ilidai kwamba yamesababishwa na Israel wakati wa mapigano mnamo mwaka 2023 na hatimaye kuuawa, na leo hii miili yao imekabidhiwa kwa serikali ya Israel chini ya jeshi la IDF. Endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.